Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Leo kilichokuwa kikitrend ni ile press conference ambayo ameifanya Muna Love, mama mzazi wa marehemu mtoto Patrick, ambapo tangu taarifa za kifo cha mtoto huyo kulikuwa kuna drama nyingi kuhusiana na nani baba wa mtoto huyo na hata wapi ufanyike msiba huo. Lakini yote yalipita na Muna Love kuahidi kuwa baada ya msiba ataongea kuhusiana na yote yaliyokuwa yakijiri na kutokea katika msiba huyo na kufunguka zaidi kuwa nani ni baba mzazi wa mtoto huyo. Na katika press conference ambayo amefanya Muna Love leo amefunguka mengi, lakini kubwa ni lile la kuwa baba mzazi wa mtoto huyo ni Casto Dickson, mtangazaji wa Clouds TV kipindi cha Sales Guitar, na sio Peter kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wakijua. Sasa kutoka hilo limetokea, watu tofauti tofauti wamekuwa wakifunguka maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekifanya Muna Love kuitisha press conference hata kabla ya 40 ya mwanae. Miongoni mwa watu hao pia ni mtu wake wa karibu wa Muna Love, mwanadada Shilole Kiuno, ambaye amefanya interviews kibao leo kufunguka kuhusiana na hilo kuwa hajapendezwa na kile ambacho Muna Love amekifanya na kutaja kuwa ni kudhalilisha wanawake wenzake, at least angesubiri hata 40 ipite ndio aongee. Sasa kama hiyo hapo haitoshi, kupitia ukurasa wake wa Instagram Shilole amepost picha yake na kusindikiza na caption: tukiongelea kiki, wote tulikuwa tunajua umeipata kwa ajili ya handsome boy party. Wema ndo hakutaki kwa ajili ya utumbo wako. Huna pa kushikia Muna. Hapo zinazotembea ni laana za kumkana mama yako mzazi. Sio kosa lako we kibwengo, ni laana za mama pamoja na za mumeo. Sijawahi kuona binadamu wa aina yako. Hivi kumbe sample za design yako zipo? Ama kweli Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Umejua kutudhalilisha wanawake. Umeishiwa mwanamke wewe. Tumalize hili uanze hata kupika chakula, maana sijui utafanya nini. Lo, aibu show. Ikiwa hii inaonyesha kuwa Shilole hajapendezwa hata kidogo na kitendo cha Muna Love kufanya press conference leo na kufunguka mengi kuhusiana na ndoa yake yeye na Peter pamoja na safari nzima ya ugonjwa wa mtoto huyo hadi kufikia kifo. Nini maoni yako juu ya hili? Acha comment yako kisha sisi tunapita nayo as in day one. Lakini pia hakikisha una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Kama bado hauja subscribe, tembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.